Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa man wala, amma baad. Alhamdulillah, leo tumepata bakhti ya kutembelewa na ndugu yetu na mwenzetu, rafiki yetu Ustadh Muhsin Ali Uthman kutoka Mombasa, Markaz Salihina na vile vile Madrasatu Marwa pale Mombasa zote. Amekuja hapa kututembelea, na huyu ni mwenzetu na rafiki yetu kuanzia mwanzo. Kwa hivyo hapa ni pahala pake, kama vile mimi nikienda kwake ni nyumbani, na yeye hapa pia ni nyumbani. Kwa hivyo hapa kwa kama mwenyeji inshallah, ni nyumbani hapa kwa mapana, kwa ukunjufu, wakati wowote ule inshallah. Alhamdulillah, basi amekuja tutapata kalima kutoka kwake na tupate faida na tupate hamasisho na vile vile apate kutusongeza katika elimu, tupatie wasia ambao kwamba tutauchukua, tutaubeba, tutaufanyia kazi katika kujifundisha kwetu na katika kusoma kwetu inshallah. Lakini kabla ya hapo, tungeomba kila mmoja asimame apate kujiarifisha, kujijulisha, ili apate kujua kwamba huyu ametoka wapi, ni Nairobi na Nairobi wapi, ama umetoka sehemu nyingine ni wapi. Inshallah, basi utasimama kila mwanafunzi. Nafikiri jina lako alijua na pahala ulipotoka unakujua, sema mimi naitwa nani, natoka wapi. Basi inshallah, alafu tutaendelea. Haya,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mahir Muhammad na nimetoka eneo la Lamu Shela.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Athman Muhammad na nimetoka Mombasa Majengo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jina langu naitwa Ahmed Abdishekh, nimetoka Nairobi.
Nairobi wapi?
Kingdom Bank.
Ha?
Kingdom Bank.
Haya. Sema maeneo ulipotoka.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naitwa Abdul Jalil Dalkifli, nimetoka Majengo, Nairobi.
Toa sauti.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Daud Nasir, natoka Wito.
Wapi? Wito wapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Siad Adhan, nimetoka Tana River.
Sauti. Haraka haraka haraka. Ten ten ten.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Madian Kilume, nimetoka Majengo, Nairobi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anaitwa Abubakar Muhammad, nimetoka Tana River Weldena.
Sauti sauti.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Fahad Omar, nimetoka Nairobi hapa Majengo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Dalha Abdurrahman, nimetoka Riruta, Nairobi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimetoka Nairobi hapa eneo ya Kiamaiko. Naitwa Abdieli Ibrahim.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdul Majid Awes Burhan, nimetoka Uganda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Yahya Bariso, nimetoka eneo ya Kiamaiko, Nairobi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina Adam Abubakar Ndeti, nimetoka Nairobi Kiamaiko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Harun Abdallah kutoka Mombasa Likoni.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina Usman Bati Dame, nimetoka Kenya. Wayu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majina naitwa Ali bin Aziz Awes Burhan, nimetoka Uganda.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Najash Muhammad Mbana, nimetoka California, Nairobi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina ni Omar Saleh Yusuf kutoka Kisumu, Kaloleni.
Naam, hao ndio baadhi ya wanafunzi wetu, wengine wakiwa wako shule wanasoma, na hawa ni vitengo viwili, kuna wale wa taalim na wa tahfidh. Hawa wanasoma vitengo viwili. Yule ambao kwamba amesema ametoka Kenya, yule amekuja hata Kiswahili hajui sasa. Iko inshallah, uwanja ni wako inshallah, nasaha ambao kwamba itawasaidia katika kusoma inshallah.
Shukran Ustadh Ali Haji Jabo, rafiki yangu na ndugu yangu na kipenzi changu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumefurahika leo kwamba tumekuja hapa kuonana na nyuso za watu ambao wako katika sabilillah. Tumefurahika leo Mwenyezi Mungu kutujalia kuja hapa kuonana na nyuso za watu ambao wameutoa wakati wao kupata kumjua Mola wao ili kuja kunufaisha umma siku za usoni. Kwanza kabisa sitoacha kumshukuru ndugu yangu Ustadh Ali Haji, na nafikiri alikuwa ashatangulia kusema kuwa mimi na yeye na familia yetu kwa ujumla tumetoka mbali. Sitosahau siku ambayo tulikuwa tuenda madrasa pamoja kusoma boarding, tulijaza form pamoja, tuliondoka gari moja, safari moja ile kabisa. Tulikuwa grupu kama ya watu wanne hivi au watano, sote tuko ndani ya gari moja, tumetoka madrasa moja, tukisoma madrasa moja Salihina, kisha sote tukaondoka kwa pamoja siku moja, gari moja, wakati mmoja kuelekea Mambrui Al-Ghannaul Islamia kwenda kusoma. Huo ulikuwa mwaka wa 2002, 2002. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akatujalia Tukaishi kama ndugu, tumelala chumba kimoja, tumelala kitanda kimoja. Kitanda kimoja manake mimi juu yeye chini, ama yeye juu mimi chini. Tumelala pamoja kitanda kimoja, tumetwalii pamoja, tumekula pamoja, tumecheza mpira pamoja, tumezunguka pamoja, tumesimamishwa pamoja. Lakini zote zile ilikuwa ni kwa sababu ya siku kama hizi. Mwenyezi Mungu ajalie yale machache tuliyojua tuje tuwapatie nyinyi, na nyinyi muyachukue mwende mkawapatie watu wengine. Kitu ambacho nitazitumia dakika chache hapa kuwaeleza. Kwanza, unapomwona mtu yoyote yule leo yuko position fulani kubwa, pengine ni shekhe mkubwa pale alipo, ni kadhi, ni imamu, ni ustadhi, basi ujue kuna namna ambayo alianza mpaka akafika pale, na alivyoanza ni hivi hivi ulivyoanza wewe. Lau kama utasikiza stori za ule shekhe hapo ukubwani, uambiwe mashallah, yule kwa siku asoma msahafu mzima, yule shekhe usiku mzima halali yuaswali tu, yule shekhe kila siku anasaumu yeye hali. Unaweza ukafa moyo ukajiambia mi kweli nitaweza kutoboa kwa kama yeye kwa staili hiyo, kumbe yeye hali kila siku, kumbe yule shekhe saumu kila siku, yule shekhe halali usiku, utavunjika moyo. Lakini ukiambiwa huyu shekhe wakati wa kusoma alicheza mpira, ukiangalia hata mimi pia saa hii nafanya nini? Nacheza mpira. Wakuta kumbe hivi hivi ninavyokwenda naweza nikafika. Huyu shekhe wakati wa kusoma alikuwa wakati mwingine akisoma yazikosa, utakuta kumbe hata mimi nikizikosa sifai kufa moyo, nafaa kuzidisha bidii. Huyu shekhe wakati wa kusoma huyu wakati mwingine ilikuwa akikhalifu sheria za madrasa, wakati mwingine akivunja. Utaona kwamba kumbe njia hii hii ulioishika ndio ile ile ambayo yeye alifuata, lakini aliongeza bidii akafika. Na hata wewe pia ukiongeza bidii utafanya nini? Utafika. Ustadh Ali huyu hapa leo akisimama mbele yenu, labda mwaweza mkamtizama mkajiuliza, onekana wakati wa kusoma Ustadh Ali alikuwa hivi, ama pengine ukajiambia kama hakusoma labda ilmu anteremshiwa kutoka mbinguni ikamwingia tu hapa. Lakini la si hivyo, kwa kuwa wakati ule hukuuona waweza fikiria hivyo, lakini ule wakati kwa kuwa sisi tumeuona, mimi najua Ustadh Ali akichapwa fimbo, yajua mimi kila fimbo, yajua siku ambayo nilisoma Qur'ani nikazikosa nikasimama, siku ambayo sikula, na mimi najua siku ambayo hakula, siku zingine tuko pamoja, kwa sababu hakuna ambaye kwamba yuaipata ile ilmu kiurahisi. Lakini barabara hii unaoifuata itakufikisha. Umechagua mahali ambapo ni sahihi kabisa. Kwa hiyo kitu muhimu ni kuongeza bidii. Kitu muhimu ni kufanya nini? Kuongeza bidii. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, ili uweze kufika pale ambapo wamuona mtu leo amefika, ni ujiepushe na kila ambacho cha kuzuia kufika. Ikiwa kuna rafiki ya kuzuia usisonge mbele, jiepushe naye. Sawa sawa. Ikiwa kuna kitu pengine ni simu au pengine ni machezo ya kuzuia usiende mbele, achana nao hayo machezo ili upate kwenda wapi? Mbele. Ikiwa kuna mshauri ambaye yakupa ushauri mbaya, yakwambia usi usi usi, achana naye huyo mshauri. Nenda ukawe karibu na yule ambaye atakufanya uwe na bidii. Nenda ukawe karibu na yule ambaye atakuwa akikuhimiza kusoma. Na mimi nakuhakikishia utafika pale ambapo saa hii ndoto yako ya kuambia ufike. Utafika tu bila wasiwasi wowote. Amesema Ustadh Ali hapa maneno ambayo mimi kwa hakika nimesahau, kwamba kuna siku tukiwa masomoni niliwahi kumwambia yeye kwamba tuongeze bidii katika kusoma. Mimi kwa kweli nimesahau hayo maneno, lakini maadamu yeye amesema yawakumbuka, itakuwa ni kweli. Tuongeze bidii katika kusoma. Kila unayemwona leo katika position atakuja kufa, hakuna ambaye kwamba ataishi milele, si ndio hivyo? Kabla Ustadh Ali kuja hapa msikiti wa Pangani, ilikuwa huu msikiti huko ama hakuna? Kulikuwa na watu walitumika, Kwa time yao imeisha, sasa ni time yake, itaisha, itakuja mwingine na huyo mwingine labda ni wewe. Bado wenye kutenda kheri wapo, wanajenga misikiti mbalimbali, bado madrasa zajengwa miji mbalimbali, kwatakaniwa watu ambao watapeleka mbele la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah, na hao watu ni mimi na wewe. Kwa hiyo ikiwa wakati huo tayari ilikuwa twahimizana kwamba tutie bidii katika kusoma, hawa wote tunaowaona itakuja kufika wakati wetu na sisi, ukifika huo wakati tuwe tuko vizuri. Kama ilikuwa twahimizana hivyo, maana yake ilikuwa ni marafiki wazuri ambao tulikuwa tukihimizana kusoma, na ilikuwa ni group kubwa, si yeye peke yake, tulikuwa takriban watu kadhaa ambao tulikuwa tukisobiana pamoja, lakini katika ile grupu yote ambao tulikuwa na kusoma, yeye peke yake ndiye ambaye tulikuwa tukilala chumba kimoja. Wale wengine wale waliingizwa chumba kile, waliingizwa chumba kile, lakini Ustadh Ali tulipata bahati ikawa tuko chumba kimoja, tunakula katika sinia moja, twalala katika kitanda hichi kimoja, yeye imma juu, mimi chini, wakati mwingine mimi nikilala chini, yeye akilala juu, namna hiyo. Kwa hiyo tuzidisheni bidii katika kusoma, tuongezeni hamu katika kufanya nini? Kusoma. Wala usijute ukimuona mtu mwenyewe yuko katika mashughuli mengine kule, ukajiambia ah, mimi huku nilikokuja nimepoteza, wale kule ndio wenyewe. Mwenyewe ni wewe. Mwenyewe ni nani? Wewe ndo ambaye Mtume amesema alulamau warathatul anbiya, ni wewe. Mtume hakutaja wale. Sasa je, haufurahiki wewe kwamba waenda kumrithi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Haufurahiki wewe kwamba waenda kurithi kazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kazi ambayo itakufanya uheshimiwe, itakufanya upendwe hapa ulimwenguni na wapi huko mbinguni. Maisha yako yatakwenda, na maisha yako ya barzakh ukifa yatakwenda, na maisha yako ya akhera ukifufuliwa pia yatakwenda. Wataka kazi gani nyingine wewe? Sijui kama tuelewana vizuri. Kwa ajili hiyo, hii kazi yataka moyo, yataka kusikiliza, na kitu kikubwa zaidi yataka adabu. Yataka nini? Adabu. Mwalimu anayekusomesha ukiwa na adabu mbele yake, ukawa mheshimu, basi Mwenyezi Mungu atakufungulia min haithu la tahtasib. Hivyo ndivyo tulivyofundishwa katika Taalimul Mutaallim, tukaambiwa ma wasala man wasala illa bilhurma wa ma saqata man saqata illa bitarki lhurma. Ukimuona aliyefika amefika alipofika, kilichomfikisha ni nini? Heshima. Na ukimuona aliyeanguka ameanguka alivyoanguka, kilichomwangusha ni nini mashekhe? Kukosa heshima. Alipokuwa ni mkosefu wa adabu, hana nidhamu, hana heshima, hasa kwa wale wanaompatia ile ilmu, akaangukilia mbali. Alilmu adab, elimu ni adabu. Ukiwa na adabu, Mwenyezi Mungu atakupatia, Mwenyezi Mungu atakujalia kwa namna ambayo hutoamini. Hapa tumesikia kwamba watu watoka sehemu mbalimbali. Mimi sidhani kwamba huyu alipokuwa yaja hapa kusoma alikuja ili amtegemee huyu, wala huyu alikuja ili amtegemee huyu, wala huyu alikuja ili amtegemee. Naamini alipokuja huyu hapa kusoma alikuja ili akiondoka ajitegemee yeye, sio hivyo? Na huyu hapa naye akitoka ajitegemee yeye, kila mmoja akitoka ajitegemee yeye. Hivyo tia bidii wewe kama wewe, usiangalie katika klasi yetu fulani ni clever, hata maswali yakiulizwa yeye anajibu. Kwa hiyo mimi hata kama sikuzitwalii, lakini fulani atatuokoa. Kuna swali tumeulizwa pale ubaoni la nchanganya, lakini najua fulani atalisema. Kwa hiyo kama kulikuwa tutasimamishwa ama tutapatiwa adhabu, hatutosimamishwa, hatutoadhibiwa kwa sababu fulani amejibu. Hapana, si hivyo. Jibu wewe, kwa sababu huyo unayemtegemea mukimaliza masomo utaondoka naye, atakwenda kivyake na wewe utakwenda kivyako. Kule ulikokwenda watu si watakuuliza wewe maswali, wewe si ndo shekhe? Utawaambia ngojeni nimpigie simu yule tulikuwa tukimtegemea, ngojeni ngojeni, tulipokuwa tukisoma ilikuwa fulani, yule, ngojeni nimuulize. Itakuwa hivyo. Kwa jitegemee wewe kama wewe. Ikiwa mimi na yeye tumesoma pamoja, lakini hivi sasa mimi niko Mombasa, kazi ni hini hini, yeye yuko Nairobi, kazi ni hini hini.
Kama ingelikuwa mimi namtegemea yeye wakati tukisoma, ingelikuwa hivi sasa mimi sifai kuwa katika hii kazi, kwa sababu kila ninachoulizwa mpaka nimpigie simu. Na kama yeye anitegemea mimi, ingelikuwa hafai kuwa hapa, kwa sababu chochote anachotaka kufanya mpaka aniulize mimi. Lazima ujitegemee wewe kama wewe, kwa sababu maisha itakuja kuwagawanya. Tumekulia pamoja, tumecheza mipira pamoja mtaani, kama alivyosema yeye, nyumbani kwetu akiingia kwa mlango wa mbele, akitoka kwa mlango wa nyuma. Lakini angalia maisha leo yalipotuweka mbali mbali kabisa. Nairobi na Mombasa ni hatua kubwa sana, lakini ameweza kukita hapa kuanzia alipokanyaga, na Mwenyezi Mungu inshallah atampa thabati. Na sisi kule tuliko tumeweza kukita. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa kusoma ilikuwa mtu akijitegemea yeye kama yeye. Kwa hiyo ongeza bidii wewe kama wewe. Usiseme niko na fulani, la, sema niko peke yangu. Kwa sababu hata leo mkipewa ruhusa hapa, mkiambiwa madrasa imefungwa, uondoki na huyo mwenzako, si ndio hivyo? Waondoka kivyako, enda kwenu. Kwa hiyo ukifika kule kwenu huwa waangaliwa wewe umekuja na nini. Kwa hiyo zidisha bidii wewe kama wewe, uwe na adabu kwa walimu wako, uwe na heshima na ujue barabara ulioishika itakufikisha. Kwa hilo toa shaka, barabara ulioishika itafanya nini? Itakufikisha, na Mwenyezi Mungu atakuja kuunufaisha umma huko mbeleni kwa sababu yako. Mwenyezi Mungu huko mbele kuna watu atawajaalia wataingia katika Uislamu kwa sababu yako. Kuna watu wengi watakuja kusoma katika mikono yako. Hayo yote ni kwa ile bidii ambayo utaifanya hivi sasa. Inshallah taala, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na himma ya kusoma, tuwe na himma ya kutafuta ilmu. Mwenyezi Mungu ajalie nyoyo zetu ziwe nyeupe. Tusitafute ilmu kwa malengo ya kidunia, tuitafute kwa malengo ya kiakhira. Tuitafute tukanufaishe umma, sio kwenda kushindana na umma. Na Mwenyezi Mungu ajalie siku tukiondoka tuseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii mambo ya kutegemea, jitegemee mwenyewe. Sasa hii tuko mbali mbali, ingekuwa tunategemeana ingekuwa hakuna kitu ambacho kwamba chafaa, ama ingekuwa hufai kuwa hapo pahali kama alivyosema. Hata imenikumbusha kitu. Ghana ilikuwa ukienda kusoma mpaka upeleke inshai kisha ndio usome. Mimi inshai ilikuwa sijui yaanza vipi. Basi ilikuwa nampelekea yeye, ananiandikia, nikipeleka kwa stadi natiliwa tiki, mimi nikifurahi. Lakini mwisho yeye akaanza akasema hapana, akakataa, akawa aniandikii tena. Ikawa sasa naandika peke yangu, naenda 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 mpaka sasa ikawa naandika. Je, ingekuwa yeye naandikia kila siku na mimi nimemtegemea, ingekuwa vipi leo ama ingekuwaje? Unaona? Kwa hivyo wasia muhimu sana upate kujitegemea wewe mwenyewe, usimame kama wewe inshallah. Karibu sana ustadh. Shukran.